Nasikia kuna magoons wameweza kuenda pale Kisumu Homa Bay kwa mazishi ya Albert Ojwang. Magoons wametumwa waende wafunge barabara, eh? Ndio wakina Gachagua wasipite. Ndio macousins wasipite. Hao magoons. Hey! Bwana Ruto akona kazi ngumu sana. Akona kazi ngumu sana, and right now ile kitu inafaa kuwa anafikiria saizi ni afikirie sasa vile atakuwa anakimbia akienda Sugoi, because hiyo ndio kitu ambayo imebaki kwa maisha yake saizi. Anajaribu kutafuta njia zote vile ataweza, lakini saizi hataweza chochote. Sasa saizi ametuma magoons waende wa block Bwana Gachagua cousin asiende kwa mazishi ya our brother Albert Ojwang. Lakini kumbe Bwana cousin Gachagua alisha land. Alisha land kitambo bana, alisha land kitambo. Eh? We. Anakwambia ukipanga mambo ingine huku naye Mungu anakupangia mambo ingine huku mazuri. There's no way you could be planning evil things against your brother or your friend na unataka tu uendelee vizuri. It can't happen like that. Iwezi kuwa kitu kama hiyo. Nakwambia saa hizi sasa si ati nini kitamuramba na kimesha muramba. Bwana Ruto ni quarter term, hata si half term, quarter term. Hebu angalia hii picha iko hapa. Eh? They are trying to block the road, eh? Bwana Gachagua asipite. But they don't know jamaa alishapita already, alisha land. Hata si kupita, alisha land. Alisha land. Ashaingia kwa ground. Mambo iko chonjo already. Eh? Quarter term. Quarter term. Shida ni problem kabisa. Hey, my brother Albert Ojwang, rest in peace. Rest in peace, rest in power. Lakini justice lazima tutakuja kupata. Justice lazima tutakuja kupata. Bwana Kasongo, Bwana Ruto lazima atambue pamoja na jeshi yake yote. They are going nowhere. Eh? Ni kuwang'oa mara hiyo hiyo. Tupatane kama kawaida pale hivyo. On Monday. Shida ni problem.